Sasa leo kupitia Umela Media ninayo story kuhusiana na tetesi zilizoshika kasi sana kati ya klabu ya Young Africans pamoja na mchezaji kutoka Brazil ambaye anakisakata ndani ya Singida Big Stars. Huyu hapa anaitwa Bruno Gomez. Sasa kabla sijakupa story kati ya Young Africans pamoja na Bruno Gomez, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama utakuwa hujafanya hivyo, ili usiweze kupitwa na taarifa za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa imeelezwa kwamba mara baada ya kwamba mchezaji kutoka Singida Big Stars ambaye anafahamika kwa jina la Bruno Gomez, ambaye Singida Big Stars walimchukua katika msimu wa mwaka 2022-23 ili aje aisaidie katika michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini pia hata michuano kadha wa kadha ambayo wanafanikiwa kushiriki. Sasa kiungo huyo hapo ameonyesha kiwango kizuri ndani ya Singida Big Stars kutoka pale Brazil na kuja Tanzania, lakini mpaka hivi sasa anaonekana kwamba ni mwiba wa kuogopeka ndani ya Singida Big Stars, jambo ambalo limesababisha kuenea kwa tetesi kwamba matajiri kutoka ndani ya viunga vya Jangwani Young Africans wameanza kumuwinda ili wamsogeze ndani ya Young Africans kwa msimu ambao unakuja. Inaelezwa wazi kwamba Bruno Gomez anakuja kuongeza chachu ya kiungo pale Young Africans ambayo kwa hivi sasa inaonekana kama inahitaji tiba hivi. Kwa hiyo tetesi zinaeleza kwamba anayekuja kutibu ugonjwa ambao unaiandama Yanga katika eneo la midfield ni Bruno Gomez. Gomez kwa kushirikiana na Singida Big Stars mpaka hivi sasa wanapambania nafasi nne za juu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League, lakini hivi sasa pia akiwa ndani ya Singida Big Stars amefanikiwa pia kuiwezesha mpaka sasa wapo hatua ya nusu fainali katika michuano ya Azam Sports Federation maarufu kama kombe la FA, na Singida Big Stars katika hatua ya nusu fainali wanakwenda kukutana na miamba wa Jangwani hao hao Young Africans ambao kwa hivi sasa focus yao imekuwa kwenye games za klabu bingwa barani Afrika. Wakirudi tu Tanzania wajue kibarua wanacho dhidi ya Singida Big Stars kusaka nafasi ya nusu fainali ambayo wakishinda hapo dhidi ya Singida Big Stars basi wanaenda kukutana na mshindi kati ya Azam pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye mechi ya fainali atakayeshinda kati ya Azam Football Club pamoja na Simba Sports Club ndio ambaye atakutana na mshindi kati ya Young Africans pamoja na Singida Big Stars. Kwa hiyo ndio wakati wa Yanga kwenda kuona kama Gomez anawafaa kwa matumizi au basi inabidi waendelee na harakati za kuwasaka viungo wengine ambao watakuja kuhakikisha kwamba wanaziba pengo ndani ya Young Africans. Lakini mpaka hivi sasa taarifa au tetesi zilizopo ni kwamba Yanga wanaisaka sana saini ya Gomez ili aweze kutua ndani ya klabu ya Young Africans. Jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine sidhani kama Singida Big Stars na wao watakuwa tayari kuhakikisha kwamba kiungo ambaye wamemtoa Brazil wakamleta ndani ya mipaka ya Tanzania anakimbia na kwenda kusakata kabumbu ndani ya hao wana wa Jangwani. Yote kwa yote ni kwamba fedha tu ndo hapo inakuwa inatumika zaidi. Masuala ya mkataba hapo tushaambiwa kisheria kwamba mkataba unatakiwa kuvunjwa. Kwa hiyo hiyo haitakiwi kuleta stress sana au kukuanzisha sana mdau wa Umela Media. Yote kwa yote ni kwamba tuendelee kusubiri kama yaliyomo yamo. Msimu wa usajili ukifika, kama kweli Yanga watatia timu kwa Bruno Gomez pale na kumchukua, mambo yote yatakuwa fresh. Kama hujaweza neno subscribe, wakati wako ndo sasa, fanya hivyo ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia kwa wakati pindi tu zinapokuwa zimewekwa. Kushirikiana na timu nzima ya Umela Media.